Kuambatana na mke wako, lakini wazazi ndio wanawaongoza. Hilo jambo limevunja ndoa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwanaume anaambiwa yeye ndiye atakaye waacha wazazi wake, ambaye baba na mama, aweze kuambatana na mke wake, aweze kwenda kujenga mji wake na familia yake. Haijalishi ni chumba kimoja, haijalishi ni mabati. Kuna mchungaji wangu mmoja anasema nunua kiwanja, piga full suti, amia na mke wako, alafu mwambie baba nakuhitaji kwenye hii eneo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa ile kukumbatiana, kushindwa kujivua kwenye mikono ya wazazi kunaleta shida kwenye ndoa nyingi na mafarakano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka wenzi au wanandoa wawe na furaha. Tuisome katika Mithali 5:18. Mungu anataka wanandoa wawe na furaha. Mungu anachohitaji ni furaha, na ile furaha inaleta amani, na amani inapokuwepo ndani ya nyumba ndipo baraka zinashuka na ndipo tunaona ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Mithali 5:18. Mithali 5:18 anasema, chemichemi yako ibarikiwe na ufurahie mke wa ujana wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chemchemi yako ibarikiwe. Yaani hizi ni baraka. Jamani, kwa wale ambao tumekaa mazingira ya chemchemi, sasa sijui ni wote, mimi nadhani najua vizuri, najua kwa sababu nimeshakaa kwenye mazingira haya. Tunaona ni sehemu ambapo kila saa jani aliachi kumea, sehemu penye chemchemi. Sasa hebu kwenye ndoa zetu Mungu azifanye ziwe na chemchemi ili ziweze kubarikiwa kupitia ujumbe huu. Na bado ikishakuwa na chemchemi na zile baraka, tunaambiwa ufurahie mwanaume. Hapa naongea na mwanaume. Mwanaume uambiwe hivi, ufurahie mke wa ujana wako. Sasa ukiwa na ndoa mbili utafurahia mke yupi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu anachohitaji ni ndoa zetu ziwe na chemchem. Ile chemchem ambayo inatokea pale ni ule ukijani, ni ule ustawi ambao unasababisha tufurahie ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliwafundisha wanafunzi wake kutii kiwango ambacho Mungu aliweka kwa ajili ya wanandoa. Mungu aliweka namna ya utii kwa ajili ya wanandoa. Ukisoma ile Marko 10 mstari wa 6 na wa 8 mpaka wa 8. Marko 10:6 mpaka 8. Marko 10:6 mpaka Marko 10 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Marko 10:6 mpaka wa 8 anasema, lakini tangu mwanzo kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mke wake. Tumerudia tena mstari mwingine unatusisitiza. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja, na hao watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hapa ameendelea kuwafundisha wanafunzi wake na ameendelea kuhitaji kitu cha msisitizo, yaani msisitizo, kuwa mwili mmoja, kuachana na baba na mama, kuambatana. Kuna vitu vya kujifunza kwenye hii mistari kwamba Mungu anachohitaji kati ya mume na mke, kwanza kuambatana, la pili kuachana na wazazi, baba na mama, na la tatu si wawili tena bali mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndoa kama tulivyosema ni muunganiko wa kudumu wa mwanaume na mwanamke. Wanapofunga ndoa wanaahidi kwamba watakuwa na watashikamana na kukaa pamoja kwa muda wote wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Mungu anatarajia kutimiza ahadi hiyo kupitia ile Marko 10:9. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Ndicho Mungu anatarajia kukiona kwa wanandoa wengi. Ndio maana nimesema tunajua namna ya kuishi kwenye ndoa zetu, lakini kuna vitu tuendelee kukumbushana kila itwapo leo, kwa sababu adui naye yuko kazini kwa ajili ya kupanga na kupangua swala la ndoa. Hapa tunajifunza pia majukumu kwa wanandoa. Kila mwanandoa ana majukumu yake.
Sasa nitasema machache kwa ajili ya muda ili tuendelee na majukumu, tuendelee na somo lingine au namna nyingine ambapo tumejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu kwa wanandoa. Mwanaume na mwanamke wanapaswa kutendeana kwa upendo na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kutendeana kwa upendo na heshima. Tusome Efeso 5:25 mpaka 33. Efeso 5:25. Nitasoma tu kwa ufupi, nadhani sitamaliza yote. Efeso 5:25 mpaka 33. Efeso 5:25 mpaka 33 anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkeo hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayemchukia mwili wake popote, bali huisha na kuutunza kama Kristo naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkeo, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mkewe wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mistari ambayo kidogo inatugusa kwenye habari hiyo. Lakini kwa nini kila mstari tunaosoma unajirudia? Huu mstari wa ngapi hapa? Anasema maana hakuna mtu anayemchukia mwili wake. Maana kwenye upendo sasa hapo kwamba anapaswa upendo na heshima. Kwa hiyo kwenye upendo tunaona wazi kwamba Mungu anachohitaji kwenye upendo kama mwanaume kumpenda mke wako, upende mke wako kama vile Kristo alivyolipenda kanisa, lakini umpende kama vile unavyojipenda wewe. Kumpenda mke wako kama vile unavyojipenda wewe. Na mtu hawezi kuuchukia mwili wake kwa sababu anautunza, anaulisha. Kwa vile vile unavyoupenda mwili wako, lazima uupende na mwili wa mke wako au upende mke wako, kwa maana tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye. Huu mstari nilikuwa nautafuta. Kwa nini tunajiuliza huu mstari unarudia? Kila mstari tunasoma tunaukuta huu mstari tena. Ni kwa sababu Mungu anajua ndoa zinashindwa kusimama kwa sababu bado hajaamua kuambatana na mke wake, bado yuko na wazazi. Ndio maana mstari inarudia mara kwa mara. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mungu anahitaji leo ndoa zetu tuambatane, tuwe kitu kimoja, tushirikiane pamoja, lakini tuheshimiane. Kila mmoja anapaswa kushughulikia mahitaji ya mwingine. Yaani tunapoongelea kushughulikia mahitaji ya mwingine ni kwenye tendo la ndoa kati ya mume na mke, ambalo Mungu alituunganisha nalo, ambalo vyovyote tuliacha vitu vingi kwenye familia zetu, lakini kwenye eneo hilo kila mmoja anapaswa kulishughulikia habari ya tendo la ndoa kwa ajili ya kuweza kuikidhi yale matakwa au mahitaji ya Mungu kwenye maisha yetu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jukumu lingine kama mume anatakiwa kushughulikia majukumu yake kwa upendo. Tutasoma baadaye, mtu anayeandika andike tu Kolosai 3:19. Lakini jukumu lingine anatakiwa kushughulikia mwanaume ni majukumu yake kwa upendo.
Kushughulikia majukumu kwa upendo, yale ambayo unajua kama baba kwenye familia unatakiwa usimame nayo, unatakiwa usimame kwa upendo. Lakini mke pia anapaswa jukumu lake kumheshimu sana mume wake na kumkidhi mume wake mahitaji yake. Mke anapomheshimu mume kwa jukumu ambalo Mungu amemkabidhi, anasababisha moyo wa Mungu ufurahi, kwa sababu unapomheshimu mume ni kama umeheshimu kanisa, kama umemheshimu Kristo. Kwa hiyo inapaswa kumheshimu mume. Mke pia kuwa msaidizi wa mume ni kumsaidia kufanya maamuzi mazuri, yale maamuzi yanayoleta mafanikio ya kiroho, lakini mafanikio ya kimwili pia. Ndio maana wakati mwingine unasikia katika mafanikio ya yule baba, nyuma yake kuna mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu mke ambaye anahitajika kuwa msaidizi, amsaidie baba kukidhi mahitaji, lakini kufanya yale maamuzi sahihi ambao wataendelea kuambatana na kuwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Zipo kanuni zinazoweza kuwasaidia wanandoa. Ninazo kanuni chache nazitaja, alafu tunafunga kipindi, tunaendelea na ratiba nyingine. Kanuni zinazoweza kuwasaidia wanandoa. Kanuni ya kwanza, kanuni zinazoweza kuwasaidia wanandoa. Kanuni ya kwanza ni kuonyesha upendo wa kweli kati ya wanandoa, kuonyesha upendo wa kweli. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Nataja tu alafu tutasoma. Tukifika nyumbani tutakumbushana, tutasoma. Kuonyesha upendo wa kweli, Wakorinto wa kwanza 13:4 mpaka 7. Lakini kanuni ya pili ni kushughulikia kutokuelewana. Yaani pale ambapo mmesuguana, kuna misuguano, kuhakikisha kushughulikia lile jambo ambao tunaipata Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 24. Kushughulikia kutokuelewana, kujaribu kukaa chini na kutengeneza, tunaipata kwenye Wakorinto wa kwanza 10:24. Jambo la tatu, kanuni ya tatu ni kuwa wasikilizaji wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa wasikilizaji wazuri, kwa sababu wengi wamekuwa wasikilizaji lakini sio wazuri katika kusikiliza, wanaingiza vitu vingine ambavyo havistahili mbele za Mungu au kwenye lile eneo la ndoa. Yakobo 1:19, wasikilizaji wazuri. Na jambo la nne, kuonyesha heshima kati ya nyinyi nyote wawili. Tusivunjiane heshima kati ya baba na mama kwenye familia, wakati mwingine hata mbele za wageni au mbele za watoto, tuonyeshe heshima. Warumi 12 mstari ule wa 10. Na jambo lingine la tano, kusamehe pale ambapo mwenzio amekosa. Lakini kwenye eneo la msamaha limebeba vitu vingi sana, especially kwa wanandoa, limebeba majeraha mengi sana. Kwa mfano tu kwenye hili eneo la kusamehe tunaipata kwenye Wakolosai 3:12 mpaka 15. Kusamehe, tunajua wazi kwamba kwenye eneo la kusamehe kwa upande wa mama wako wepesi sana kushuka, lakini kwa baba, mtanisamehe, kwenye hilo eneo ni wagumu, ni wagumu sana sana. Labda yule ambaye ameamua kweli Kristo amemvaa ndani yake ndio anaweza akasema nisamehe mke wangu, tumalize yaishe. Lakini kwa upande wetu asilimia kubwa baba mpaka ukute anasema naomba mke wangu nisamehe hili jambo, ni jambo gumu sana. Kwa Mungu kwenye hilo eneo atusaidie sana kama wanandoa kujaliana hiyo kuombana msamaha, kwa sababu unapoomba msamaha inasaidia hata mwenzako ajisikie vizuri.